Ilikuwa ni mechi ya marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo full time basi Yanga imeweza kutupwa nje ya ligi ya mabingwa Afrika kwa jumla ya mabao 3-2, ambapo tunasema 3-2 kwa sababu mchezo wa kwanza walitoka sare ya bao 1-1 na mechi ya leo wameweza kutoka mabao 2-1, hivyo ametolewa kwa mabao 3-2. Sasa inaangukia kwenye michuano ya kombe la shirikisho hatua ya mtoano. Bana, mechi ilikuwa na presha kubwa sana kama utakuwa umeishuhudia, ambapo kila timu ilikuwa inahitaji kuenda katika hatua ya makundi, Yanga wakiahidi kupindua meza kibabe, kitu ambacho kimeenda ndivyo sivyo, ambapo kipindi cha kwanza basi dakika 25 Zesco wakatangulia kwa kuweza kufunga bao lake na mfungaji akiwa ni Jesse Were, lakini hawakukaa muda basi katika dakika ya 31 Sadney kutokea pale Young Dar es Salaam Africa akaweza kusawazisha kwa uzuri kabisa mpaka wanaenda mapumziko, lakini wamerudi bado wakiwa hakuna mbabe kati yao. Lakini dakika ya 79 dakika za jioni kabisa katika eneo la hatari kwa upande wa Yanga, Abdulaziz Makame akiwa yupo katika kuokoa mpira ule usiweze kutingisha nyavu zao, basi hatimaye ukaingia. Ni mchezaji aliyeumia sana, ameweza kulia sana kwa kitendo hicho, kwani anaonekana yeye ndo msababishaji, kitu ambacho kinatokea sio yeye wa kwanza, ni kitu cha kawaida. Basi kupitia hapa hapa nimeona nikusogezee kile ambacho kocha mkuu wa Yanga mara baada ya mechi kumalizika mabao 2-1, basi amekuwa na yake ya kuongea mawili matatu, na ameweza kuhojiwa na majibu yake kuhusiana na Abdulaziz Makame kuifungia Yanga, kusababisha goli la Zesco, kuisaidia Zesco kwenda katika hatua ya makundi kwa kujifunga wao wenyewe. Basi yeye Mwinyi Zahera alikuwa na haya ya kusema. Hebu tumsikilize Mwinyi Zahera.
Bo, kukosea ni kusema kama tulikuwa na ile objectif ya kuingiza goli huku sababu tulifaa 1-1 nyumbani na ile objectif ya kuingiza goli ilikuwa tunaikamilisha. Bon, après kwa mchezo namna unaendelea, mchezo unaendelea, bon, ile yote inakuwa wanaita chance. Mpira ni kama vile maisha, kila kitu kuna sama ile wanaita chance, bahati, na kuona walikuwa na bahati ile goli, siwezi kumlaumu nani Makame, hawezi kumlaumu. Sababu gani? Ile inatokea hata wachezaji wakubwa, naona analia hapa ndani ya sitting room, analia analia. Na mpira ni vile bon, ile bahati walikuwa nayo wanapata ushindi basi.
Upande wako wa kulia ulikuwa unaonekana unakatika sana.
Ndo kama hivyo Mwalimu Mwinyi Zahera basi ameweza kusema ameshuhudia kwamba ameingia katika vyumba vya kubadilishia nguo. Abdulaziz Makame alikuwa ni mtu ambaye bado analia sana kutokana na kitendo kilichotokea leo uwanjani, kitu ambacho yeye anasema ni kawaida katika mchezo wa mpira, hivyo anatakiwa apige moyo konde, lakini tageti yao kubwa ilikuwa ni wao kupata bao la ugenini na wamelipata, japokuwa hawajafanikiwa kuendelea na mashindano hayo kwa kuweza kutolewa kwa mabao 2-1. Lakini pia dakika ya 90 tuliweza kuona basi Lamine Moro akipata kadi nyekundu baada ya kucheza mchezo ambao ulikuwa sio wa kiungwana, na hatimaye imekuwa hivyo. Basi Yanga wanatarajiwa kutua nchini tena waweze kuendelea na ligi kuu Tanzania bara, ambapo siku ya Jumatano watatupa karata yao ya pili kwa kucheza na Polisi Tanzania, ukiwa ni mchezo wao wa pili, lakini kwa Polisi ukiwa ni mchezo wao wa tatu mara baada ya leo kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting. Nimeona nikusogezee hiyo, basi endelea tu kutufuatilia. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuacha maoni yako. Nikutakie tu wakati mwema, bye bye.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.